Mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukasema zile dakika 90 zimetamatika vizuri bila injury yoyote. Tumeondoka na pointi 3, lakini bado mimi kwa upande wangu namna ambavyo Simba imecheza, kwanza imecheza vizuri sana sana sana, lakini bado kuna mistake ndogo ndogo ambazo tukiweza kwenda kuzirekebisha itakuwa ile Simba. Ukirejea mechi ambayo tumetoka kucheza, tumetoka Angola kule, tumecheza na Petro Atlético de Luanda wale. Tumeenda kucheza nao, lakini unaona tuliondoka pale na alama moja. Lakini tulivyoondoka na alama moja, Simba ambayo ilicheza dakika za kipindi cha pili baada ya Shomari Kapombe kutoka kwa kadi nyekundu, ile ndo Simba ambayo mimi naitaka. Namna ambavyo mchezaji mmoja mmoja anapambana, spiriti ya uchezaji kiwanjani, unaona kabisa kila mchezaji ana hali ya kutaka mchezo. Mimi ndo ile Simba ambayo nataka. Naweza nikasema Simba zote na mashindano ambayo tumeendea zimecheza vibaya, lakini ile Simba ya kipindi cha pili ndio imecheza vizuri. Tumeona hapa nafasi ambazo tumezitengeneza kipindi cha kwanza nafasi 4, tumeweza kuzitumia nafasi 2. Nafasi ambazo tumetengeneza kipindi cha pili hatujaweza kuzifanya zikawa goli. Kwa hiyo ina shida kidogo kwenye namna ya utengenezaji wa nafasi, pia kwenye kiungo tunafikiwa kwa ukaribu sana. Yaani kama hawa jamaa wangekuwa vizuri pengine wangeweza kusawazisha hata hayo magoli yao. Yaani kwamba wanafikiwa kwa ukaribu. Pengine tu ni ubora mdogo ambao upo na timu ya KMC, kwa sababu tumeona haina mwendelezo mzuri sana kwenye ligi, ndio pengine matokeo yameweza kuisha hivi. Kwa hiyo kuna maeneo madogo sana ambayo tukirekebisha, nadhani Simba yetu itazidi kuwa imara mpaka tunapoendea mchezo wa tarehe 1, nadhani Simba itakuwa imara sana.
Kwa namna ambavyo unazungumza inadhihirisha kwamba ni kama Simba mjafurahia matokeo ambayo mmeyapata kwa siku ya leo.
Tumeyafurahia, lakini kwa aina ya timu ambayo tumecheza nayo. Tumecheza na KMC kaka. KMC haina mwendelezo mzuri sana kwenye ligi, nadhani wote tunauelewa na wote tuko kwenye ligi hii. Kwa hiyo nadhani pengine tungecheza na timu ambayo kidogo ni ngingi ngingi, ambayo kidogo ipo kwenye zile nafasi za juu kidogo, mimi nadhani ningefurahia zaidi. Kwa hiyo kwa hichi kilichotokea, kwa sababu ni alama 3 kwenye ligi, zitaweza zikatusaidia huko mbeleni, kwa sababu ligi ni mchezo wa kuokota na kuangusha alama. Kwa sababu tumeziokota hizi alama, basi ni kwenda tu kuiboresha Simba yetu ili kusudi iwe imara zaidi.
Umezungumzia kuhusiana na tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa namna ambavyo unaiona Simba yako inavyocheza, unaona kabisa kuna asilimia kubwa ya wewe kuweza kuondoka na matokeo dhidi ya Yanga ukizingatia ubora ambao Yanga wako nao kwa sasa.
Sisi sasa hivi tunagundua kabisa na mashabiki wengi kitu ambacho tunapenda, kwa sababu Simba sasa hivi imeshindwa kwenda kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Furaha pekee ya wana Simba ni kwenda kumfunga Yanga. Kwa hiyo hasira zote sisi tunazileta kwenye ligi kuu. Na kitu kimoja ambacho tuonesha kwamba timu yetu iko vizuri ni kwenda kumfunga tu Yanga tarehe 1. Tuoneshe kabisa kwamba timu yetu na hao wachezaji ambao tumewasajili wataenda kutupa kile kitu ili kusudi mwaka huu furaha yetu kubwa zaidi tena itakuja, ukiachana kumfunga Yanga, kwenda kulitetea taji la msimu huu, kwamba tukachukue ubingwa wa msimu huu, kwa sababu tumeumisi sana ubingwa pale eneo la Kabati nao kaa kombe la ligi kuu, nadhani pamesha kuwa pana vumbi kubwa. Kwa hiyo furaha ya kwanza itakuwa ni kumfunga Yanga, furaha namba 2 na furaha kubwa ni kwenda kuchukua taji la msimu huu.
Sawa, tumalize na hii hapa. Yanga wanacheza mchezo wao wa mwisho, mchezo wa klabu bingwa pale. Wana nafasi chache sana ama nafasi ndogo sana ya kuweza kufuzu. Unaona wanaweza wakafuzu kwa maana ya kuweza kutumia nafasi ndogo ambao wako nayo?
Yanga kwanza ni wao tu wenyewe, kwa sababu ukiangalia malengo ya Rais Engineer Hersi anasema wao malengo yao ilikuwa ni kwenye hatua hii ya makundi ambayo wako sasa hivi.
Naamini kweli hayo yalikuwa malengo yao.
Hayo ndio yalikuwa malengo yao, kwa sababu rais wa timu amesema, lakini malengo ya Ally Kamwe yanaonekana ni makubwa kuliko ya tajiri. Kwa hiyo mimi nadhani wawekeze nguvu kubwa kwenye ligi kuu. Kule Yanga wameshatoka. Uwezi ukawa unategemea wewe ufanikiwe, Yanga wameshatoka. Hawezi kuvuka Yanga. Wanavuka kwa advantage ipi? Wao wanatakiwa kwanza, mtihani wa kwanza washinde goli zaidi ya 2. Si unanielewa? Huo ni mtihani wa kwanza. Msimu ule ambao uliisha Yanga aliendaga kwa alama 8, alikuwa anahitaji goli hili moja, sio kushinda. Alikuwa anahitaji akascore hata goli moja. Lakini sasa hivi unaona ana mtihani wa kuscore goli 3. Sasa ni ngumu zaidi kutegemea matokeo ya mpinzani kwamba mpinzani aanguke wewe ndio uende. Pengine Yanga angekuwa anahitaji alama 3 muhimu hapa, kwa sababu wale kule nao wanacheza na wanajua mpinzani wao mkubwa ni Yanga ambaye wanaweza wakaenda naye. Kwa hiyo na wao kule kama Yanga wametengeneza mazingira hapa, na wao wameshatengeneza mazingira. Kwa hiyo Yanga wawekeze nguvu kubwa kwenye ligi. Yanga hawezi kwenda hatua ya robo finali. Tunabaki wote hapa hapa. Kwa hiyo nguvu kubwa wawekeze tu kwenye ligi.
Shukrani.
Asante sana.